Watu 57 wamenusurika kifo baada ya basi la Shabiby linalofanya safari zake kutoka jijini Dar es Salaam kwenda Dodoma kupinduka eneo la Kihonda kwa Chambo na kusababisha majeruhi 22. Mwananchi Digital imezungumza na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro Alex Mkama ambaye amethibitisha kumshikilia dereva wa basi hilo.
Ndugu wanahabari, jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linamshikilia dereva wa basi namba T341 EEU aina ya Yutong bus kampuni ya Shabiby. Huyu dereva anaitwa Sadick Saidi Malugula, ni mkazi wa Dar es Salaam. Yeye tumemkamata baada ya kuwa amesababisha ajali ambayo imetokea majira ya saa 12:20 hivi. Ili basi la namba T341 EEU likitokea Morogoro kwenda Dodoma, lakini safari ilianzia Dar es Salaam pale maeneo ya kwa Chambo Kihonda liliacha njia na kuweza kuanguka. Gari hilo lilikuwa na abiria 57, lakini abiria 22 wamefikishwa hapo hospitalini kwa ajili ya check up, na katika hao abiria watano bado wako kwenye x-ray, wengine wametibiwa na kuruhusiwa. Ambao wako kwenye x-ray wana mivunjiko kidogo, wanawake ni watatu, wanaume ni wawili. Chanzo cha ajali tunakiona pale ni uzembe wa dereva. Lile eneo lina makatazo ya kuovertake, lakini yeye alikuwa ana overtake kwenye eneo lile ikiwa na mstari ambao una makatazo, lakini mbele yake kukawa na gari nyingine, kukaa na bajaji ikawa inashuka pale kwenye daraja. Sasa option aliyokuwa nayo ni kwenda pembeni, lakini pembeni kwa sababu kuna ukingo na hauwezi kubalance gari, gari ikawa imelala, ikawa imepindukia upande wa kulia. Kwa hiyo kama nilivyosema, dereva tumemkamata, tunakamilisha upelelezi tuweze kumfikisha mahakamani.
Daktari bingwa wa magonjwa ya dharura kutoka Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Morogoro ameeleza namna walivyowapokea majeruhi 22 na kuwapatia matibabu, ambapo amesema watano kati yao hali zao sio nzuri na wanaendelea na matibabu katika hospitali hiyo.
Naitwa Nafsa Rafi Marombo, ni daktari bingwa wa magonjwa ya dharura. Tumepokea majeruhi 22 waliopata ajali eneo la kwa Chambo Kihonda kwenye ajali ya basi la Shabiby. Kati hao 17 ni wanawake, 15 ni wanawake na 7 ni wanaume. Majeruhi ambao wako serious mpaka sasa ni watano, watatu wakiwa na mivunjiko mbalimbali na wawili wakiwa wameumia sehemu ya mgongo. Wengine wote wana majeruhi madogo madogo. Tumeshawapatia huduma ya kwanza na kuna ambao watalazwa kwa ajili ya uangalizi, lakini pia kuna ambao wako tayari kuruhusiwa.
Majeruhi walikuwa kwenye basi hilo wanasimulia namna ambavyo wameanza safari yao kutoka jijini Dar es Salaam, lakini walivyofika eneo la Kihonda kwa Chambo gari lilivyoyumba hadi kupinduka.
Naitwa Hamisi Shabani, natokea Dar es Salaam, wanaelekea Dodoma. Tunafika Msamvu stendi kuu, kuna abiria alishuka na tukatoka hapo tukaenda hotelini kwa ajili sehemu kwenda kujisaidia. Ndio tukatoka hapo tunaanza safari, tunafika maeneo ya Mkundi, yani kabla hajafika kile kilima cha mwendo kasi, kuna malori yalikuwa yamepaki kushoto na dereva wetu alikuwa kidogo yuko spidi. So si mara ghafla akatoka mwenye bajaji anakuja mbele. Katika harakati za kumkwepa mwenye bajaji ndio akaenda akaangusha gari. Lakini kujitahidi, alijitahidi sana kujaribu kutaka kuinusuru ile ajali, ila kutokana na spidi ambayo alikuwa nayo ikashindikana kuisave, ndio tukaenda tukaanguka na ile gari. Majeraha niliyokuwa nayo mimi ni kiunoni, kwa sababu nilivyotomoka kutoka upande wangu wa kushoto nikaja nikarushwa kafikia kwenye kiti kingine nikajigonga kwenye kiuno. Hapo hapo nikasikia maumivu makali, kabla sijanyanyuka niko chini nikasikia maumivu makali sana, nikanyanyuka kujaribu kutetea vitu vangu kwa sababu tayari watu washafika wengine kukimbia kuja kusaidia. Nikajaribu kutafuta begi yangu lilipo wapi na simu yangu ilikuwa nimeweka ya nini, kupata vitu vangu. Sasa nikajikuta nashindwa hata kuchomoka kutokana na maumivu nilikuwa nayo kiunoni. Ila kwa sababu kwa vile ni mwanaume nikajaribu kuforce kutoka, nikatoka. Sasa kadri muda uzidi kwenda maumivu yamekuwa makali. Nikajaribu kujikaza ili niweze kuona pengine hali ya kawaida hakika inashindikana. Nikajaribu kukaa chini, nikaa chini kunyanyuka siwezi mpaka nipate msaada, mtu aje kunyanyua. Kwa hiyo majeraha nilikuwa nayo ni kiunoni. Sasa ndipo hapa nakusubiri kwenda kupiga kisei kuangalia je, kina usalama gani tu kiuno.
Okay, mimi naitwa Aliko Emmanuel Mwasaga. Nimetokea Dar es Salaam nikiwa na ajali ya Shabiby. Tumetoka tukiwa salama, lakini tulivyotoka hotelini kuja kufika maeneo haya, Ilitokea bajaji mbele, huyu dereva wetu alikuwa ameovertake malori, lakini bahati mbaya kulitokea bajaji mbili mbele. Kwa katika harakati za kuikwepa ile bajaji, alikwepa ya kwanza, ya pili akashindwa, kwa akaja akaingia kwenye ile gema na tukapata ajali hapo. Ya, tunamshukuru Mungu kwamba wengi tumepona, hatujaumia, lakini kuna majeruhi kama wanne kama sikosei, mmoja wawili mgongo, mmoja mkono na mwingine mguu. Hakuna aliyefariki hata mmoja. Kwa hiyo tunashukuru Mungu. Ndani nilikuwa kwenye majira ya saa 12 hivi kama na dakika 20, range kati ya dakika 18, 15 hadi 20.
Na Dar es Salaam mlitoka saa ngapi?
Tumetoka pale stendi ya Magufuli ilikuwa ni saa 9 kama na dakika 18. Naam.
Hali ya mwendo wa dereva labda ilikuwa?
Kwa sababu alikuwa na overtake, mwendo ulikuwa ni wa kasi kidogo, kwa sababu alikuwa ame overtake magari mengine, kwa alikuwa anawahi ili aweze kuyapita yale magari ili aweze kurudi katika site yake. Lakini ndio hiyo akaja akakutana na bajaji mbele na ikatokea kile kilichotokea.
Naitwa Emmanuel John Limo, hapa Kachambo ni bodaboda. Nilichoshuhudia mimi kwenye ajali hii ni Shabiby ku overtake kutaka kumgonga wa bajaji, basi ilipokamshinda katoka nje ya barabara kaanguka, lakini hakuna majeruhi, hakuna aliyekufa, fanya kuokoa tu hivyo. Kwa yake ilikuwa linaenda Dodoma, limetoka Morogoro naenda Dodoma. Nilivyoliona mimi teki kwenye bajaji kati ya upande wa kushoto kwake kuja kulia, likamshinda akalitupa chini hapo.
Majuto Mahimbali, meneja wa Shabiby Dodoma. Kwanza ni kuwa nao karibu kama hivyo unavyoona kama meneja wa Shabiby, niko hapa hospitali kuangalia mmoja baada ya mwingine anaendeleaje. Lakini kama inavyofahamika, masuala ya majeruhi ni masuala yanayohusiana pia na bima na namna zingine. Lakini pamoja na kwamba zipo taratibu za kisheria, sisi kama kampuni kwa upande wetu tunaendelea kuwa nao, kujua hatua kwa hatua juu ya majeruhi yao. Kwa mfano, kwa wale majeruhi ambao wanaendelea vizuri kabisa, tunajua wao walikuwa safari yao ilikuwa ni Dar es Salaam Dodoma, wamepata tatizo wakiwa Morogoro, kwa hiyo hawajafika mwisho wa safari yao. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba wanakuwa salama na wanaendelea na safari yao salama na kuangalia afya zao mpaka hatua ya mwisho watakapokuwa kama walivyokuwa kabla hawajapanda gari zetu.